Kama nilivyokuambia kijana wangu mwenyewe ndio yule pale. Mjini wanamuita Chanuo, lakini mimi mama yake namuita Saidi. Natamani sana mje kuoana wanangu, mpate na watoto. Nitakuwa na furaha vibaya mno. Na hilo jicho hilo kwenye familia yetu na sisi liweze kuwepo. Najua mkioana hilo jicho hatuwezi tukalikosa. Umenielewa mwanangu? Na hata juzi nimekaa naye, nimezungumza naye, akaongea maneno yake ambayo hayatakiwi, akajifanya sijui kuna nini, lakini mimi nataka kuoe wewe. Roho yangu mimi imekuchagua wewe. Au unaniambiaje mwanangu?
Usijali mama, hata mimi nampenda.
Kweli? Asante mwanangu kwa kweli. Asante kwa upendo wako, nashukuru.
Karibu shemeji yangu. Hapo nyumbani mama.
Kuwa huru.
Asante shemeji yangu, mimi ndo nishafika hapo. Nipo.
Mimi nilikuwa naelekea shamba, sababu umekuja wewe. Basi haina shida. Ila kuwa huru. Sawa.
Ila shemeji, kipindi ulivyokuja mwanzoni sijakukuta ukiwa hivyo. Sasa hivi mbona unalewa hivyo? Shida nini?
Mawazo shemeji yangu. Mawazo yanasaidia na yanachangia mpaka mimi nafikia huko.
Maisha ndio haya shemeji yangu. Maisha magumu kwa kila mtu, lakini inabidi tuyavumilie.
Shida sio maisha. Unajua furaha ndoa ni mtoto. Yaani ukikosa mtoto ndani ya ndoa haijakamilika bado. Kila siku ninapolea yake yangu ya mtoto, sister wako, ndugu yako ananijibu vitu ambavyo havieleweki. Anafanya kazi kulinda watu ambao sijui kwa watu wapi, kwa mimi sijui watoto wa nani, ananiletea hapa na mimi wale. Ila sina namna, sababu ndio mimi nishapenda mdogo wako, nampenda pia napenda mtoto, sina budi kulea tu.
Mume wangu, nikwambie kitu. Unajua nini? Aliyetuumba ana makusudi na sisi. Na kama ameniumba mimi mwanamke na wewe mwanaume, tuvumilie kidogo. Ipo siku na sisi tutapata mtoto wetu. Kwani wewe ulijua utazaliwa?
Kila siku ananiambiaga hivyo hivyo. Tunamsikia maneno yake.
Ila vumilia shemeji yangu. Mungu mwenyewe ndo anajua lini anakupa riziki hiyo. Vumilia, pia mimi nitaongea na mdogo wangu ili mradi mtafute mtoto. Najua unapitia mazito sana.
Basi hiyo si nikuache. So ulikuwa naenda shamba hivi huko. Mimi nitakuwa nalala kule, mtakuwa mnalala hapa hivi sababu najua basi kuja niache.
Sawa shemeji, mimi nipo. Nitakuja kusaidia kesho.
Saidi. Karibu. Kwa Saidi.
Mm.
Wewe. Vipi mbona unalala hivyo?
Sema simepumzika bwana.
Ah, napo nalala sana ndugu yangu.
Sasa nimechoka mama.
Ah, hata hivyo wewe naita kwetu kuita kote usikii. Mimi nimekuja na mgeni hapa.
Sasa hivi ndo nani?
Ndio unakumbuka juzi nilipokuwa nimekaa na wewe nikawa na mazungumzo. Kwa hiyo nimekuletea mchumba ndio hapa. Nataka umuoe.
Sasa mama, hii sasa tumeshaongea kwamba siwe na haraka kama namna hii. Kwani kwamba nataka niwe saizi ah?
Sasa umekurupuka vipi mwanangu? Wewe unang'ang'ana na huyo mke wa mjini ambaye ni mke wa mtu. Huyu hapo yuko peke yake, yuko private muda wote.
Na yeye amesema amekupenda kutoka rohoni. Hata mimi mamako nimempenda. Sasa nakurupuka vipi? Wewe unatamani wewe mke wa mtu unaenda unajiiba.
Mambo ya mama hataki haraka. Mdogo mdogo.
Mwanangu, Saidi ndio huyu hapa. Ndio niliyokuonyesha. Ndio huyu hapa. Mimi nataka umuoe. Yaani sio kwamba swala la utani. Nataka umuoe au mkeo.
Mama, mambo mdogo mdogo.
Hebu muangalie kwanza, maana tusiandikie mate.
Mama uking'ang'aniaga mama uking'ang'aniaga kitu mama.
Angalia sababu muangalie huyu dada. Japo huyo wa mjini simjui. Unakiona kifaa hiki? Jicho lenyewe cheka anavyokuangalia. Mwanangu, na wewe saa nyingine wage na aibu. Hivi huoni kama ni bahati? Watu wanalia bahati hizo hawapati. Wewe ongea mwanangu. Huyu hapa. Umeona? Kwa hiyo ngoja niache muongee. Sawa? Ngoja niende jikoni mara moja. Niwape nafasi ili mpate kuongea.
Mama. Mama.
Nakuja, nakuja.
Yaani ndugu yangu na huyo mtoto uliokuwa naye nakuonea hadi wivu ndugu yangu. Tamani hata ningekuwa naye mwanangu na mimi sasa hivi hapo.
Mimi mwenyewe sio wa kwanza. Lakini nitafanyaje? Napitia changamoto nyingi sana, lakini ndo tunaishi hivyo hivyo, maisha yanasonga.
Wewe acha. Jana nilivyolala si nimemwota mwanangu. Nimemwota namnyonyesha. Yaani ananipa mawazo sana mwanangu. Sijui yani haya mawazo sijui kama yatanitoka.
Da. Lakini hivi huko ulikotoka wa mapolisi hata hawajakuletea taarifa yoyote kwamba hata anahisiwa alipo?
Sijapata taarifa aina yoyote mpaka sasa ninavyokuambia.
Da. Lakini ushawahi kupata akili ya kujua njia nyingine mbadala yoyote?
Kama njia gani?
Usije ukasema labda mdogo wako nimemwacha Mungu. Hapana. Ila Mungu mwenyewe anakuambia jisaidie, nikusaidie. Hauwezi ukawa umelala tu alafu ukaambia Mungu naomba hela akakushushia hela, sio kweli. Unaonaje tukijaribu kwenda kwa mtaalamu?
Mtaalamu? Namaanisha waganga. Sawa. Mimi kokote utakaponiambia kwenda twende, ili mradi tu nimpate mwanangu.
Unaamini lakini?
Nitaamini. Kama nitampata mwanangu nitashukuru Mungu.
Hizo mbinu zimegonga mwamba. Si umenielewa? Kama unatengeneza mbinu zako ili mradi mimi mwanangu nimkose, hizo mbinu zimegonga mwamba. Mimi namtaka mwanangu. Sawa?
Alafu kila siku mimi nakwambia nataka mtoto. Yaani hili mimi na wewe tuelewane. Nipe damu yangu mimi niweze kulea. Sawa? So siwezi kulea watu kila siku.
Wewe Saidi, namtaka mwanangu.
Kwa hiyo wewe na mkeo mnaamua kupanga njama sasa.
Sio kwa na mkeo, mimi namtaka mwanangu.
Kwani nyinyi mnajuana? Mwanangu mmeshindaje?
Ah, salama mama.
Shikamoo.
Baba.
Mama naye.
Haya,